Makofi kwa mkuu wetu wa mkoa kwa ajili.
Niwaombe jambo moja, tushirikiane kulinda alama hizi au kulinda utambulisho huu usiibiwe, kwa sababu najua hapa mjini kuna watu wana tabia kutafuta chuma chakavu. Ni marufuku kutumia vibao hivi tunavyoweka kwenda kufanyia shughuli nyingine yoyote. Hapa kilipowekwa kinatakiwa kibaki hapa hapa kwa kutusaidia sisi wote kuweza kutambua hapa ni mtaa gani, nyumba gani, tukimtafuta mtu fulani, tukitafuta huduma fulani inayotolewa mtaa wa Mbogo, basi tuweze kujua kwamba mtaa wa Mbogo ni huu. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa pamoja na watendaji, lakini na vyombo vya dola vyote, hakikisheni alama hizi zinaendelea kuwepo na hakuna hata moja inayopotea kwa kuibiwa au kuhujumiwa. Mbogo Street oye!
Sensa ya tano ilifanyika mwaka 2012 na sensa ya sita ndiyo hii ambayo itafanyika mwezi Agasti mwaka 2022. Tunavyosema sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu linalokusanya taarifa za kila mtu aliyelala ndani ya mipaka ya nchi yetu usiku wa kuamkia siku ya sensa. Kwa hiyo ni zoezi hilo ambalo linakusanya taarifa muhimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa zinazokusanywa ni taarifa za kidemografia. Taarifa za kidemografia zinahusisha taarifa za umri, taarifa za jinsia na hali ya ndoa. Lakini pia zinakusanywa taarifa za ulemavu. Hapo tunaangalia aina ya ulemavu, chanzo cha ulemavu, na lengo kubwa la taarifa hizi ni kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika mipango ya nchi yetu. Lakini pia tunakusanya taarifa za uhamiaji, taarifa za vitambulisho vya utaifa na uhai wa wazazi. Pia zinakusanywa taarifa za umri, taarifa za elimu, taarifa za shughuli za kiuchumi, taarifa za umiliki wa ardhi, taarifa za hali ya uzazi, taarifa za vifo, taarifa za nyumba, hali ya umiliki wa nyumba, rasilimali na udhibiti wa mazingira, taarifa za kilimo, mifugo, uvuvi na misitu, taarifa kuhusu mpango wa tasafu, taarifa za majengo, nyumba, anwani za makazi, taarifa za huduma za jamii katika ngazi ya kitongoji au mtaa.
Hayo. Aina hii ya utambulisho wa anwani ya makazi unaundwa na vitu vitatu vifuatavyo. Ya kwanza, namba ya anwani ambayo ni namba ya jengo, lakini ya pili ni jina la barabara, lakini ya tatu ni postcode. Hivi ndio vitu ambavyo vinaunda anwani ya makazi. Sasa ili tuweze kuwa na anwani ya makazi lazima na vitu vitatu ambavyo nimeshavieleza hivyo. Kwa nini tunafanya anwani ya makazi au chimbuko la anwani ya makazi imetokea wapi? Anwani ya makazi ni sera ya posta ya mwaka 2003, ndipo ambako tumetoka hadi tukawa na swala la anwani ya makazi, lakini pia makubaliano ya kimataifa na maeneo mengine, lakini pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-25 kifungu cha 61M kinachoelekeza kwamba anwani ya makazi inawekwa nchini ili kurahisisha upatikanaji, utoaji na ufikishaji wa huduma katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mfumo wa anuani za makazi yani Post Code umeanza katika manispaa yetu, lakini mambo yafuatayo tayari tumetekeleza na hii kwa Mpanda, lakini nikujulishe tu katika halmashauri zingine wanatekeleza na wako katika hatua mbalimbali, na utekelezaji kwa baadhi ya shughuli umeanza kwa asilimia 35. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafunzo ya utoaji wa namba za nyumba yalifanyika tarehe 10 mwezi wa pili kwa watendaji hawa 15, lakini wakata na watendaji wa vijiji na mitaa wote wamepata mafunzo, lakini tuliwashirikisha na wenye viti wa vijiji kwa mujibu wa mpango wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wahusika walipatiwa mafunzo kwa nadharia lakini na vitendo ambayo leo utaona katika mitaa yetu na katika nyumba.
Kwa maelekezo ya serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameelekeza kwamba kazi hii ifanyike kwa muda mfupi sana.
Na kabla ya Mei au mwanzoni mwa Mei, basi kazi hii iwe imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawashukuru sana wenzetu wa Manispaa ya Mpanda ambayo tayari wameshaanza kazi hiyo, na nina hakika kwa jinsi walivyojipanga wakiongozwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninaamini kazi hiyo wataikamilisha kwa wakati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejifunza sensa ya safari hii itakuwa na mafanikio makubwa sana tofauti na ile iliyopita, kwa sababu uelewa wa wananchi wetu ni mkubwa na wananchi wako tayari, na kwa kweli tuwaombe sana wananchi mtoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu sensa ina faida nyingi. Mojawapo ni kujua idadi ya watu ili kupata mahitaji sahihi. Kwa mfano mkoa wetu wa Katavi, huduma nyingi za kijamii tunazipata kulingana na idadi ya watu. Nilikuwa nataka nitoe angalizo kwa wataalamu wetu, kwa sababu mabango hayo tunayaweka, mabomba hayo tunayaweka, tunayosimika, hatuweki tu kwa maana ya show, tunaweka kwa maana ya wasaidie wananchi juu ya kujua mtaa wa Deluxe ni upi.
Mwananchi, hakikisha uko salama, lakini na wale wanaofanya kazi ile hakikisheni pia tunalinda usalama wao. Kama kuna kitu hujaelewa, uliza ili ueleweshwe. Kama huna imani na aliyekuja pale, mdai kitambulisho chake na utambulisho mwingine uliotolewa, ili uweze kuwa na amani kwamba kinachofanyika ni kazi hii iliyoagizwa na serikali na sio swala la utapeli. Kwa hiyo niwaombe, cha kwanza kabisa tuhakikishe amani, usalama unaendelea kuwepo na kazi hii inafanyika kikamilifu. Lakini swala la pili, wito kwa wananchi ni kujiandaa kwa kuwa na takwimu sahihi na kutoa ushirikiano kikamilifu kwa watumishi wetu na makarani watakaopita kufanya kazi hii. Kazi ya kubainisha nyumba, kazi ya kuandika namba za nyumba, kazi ya kuweka mabango ya mitaa kwenye kila mtaa na barabara, lakini na baadaye kazi ya kuhesabiwa na kujua idadi ya watu waliopo kwenye eneo husika.